Karibu Tuzo Online.
Umeona hii? Hawa watu wanne, Ladack huyo hapa. Hem, niambie unapasia wapi? Kwa kurudisha kwa Hamza ni mtihani, sababu people moves, yani watu wana move.
Wana move sawa.
Huyu manake unge through ball naye angekuja angekava hapa kupitisha hapa kwa Camara. Kwa hiyo ilikuwa na lazima arejeshe kwa haraka kule kwa Camara. Of course Camara ana footwork nzuri, huna doubt naye katika kuchezea mpira, na kulikuwa na space kubwa, yani hakuna mtu anayeweza kumzuia kule kwake. So mpira umerudishwa vibaya, yes, kwa sababu amefanya volley. Volley ni ule mpira ambao hujautuliza.
Ah, ndo tunaita volley.
Yani kama unapigwa pasi kona alafu mtu anatandika direct.
Ah. Hapo tumekuelewa, Justin.
Ehe, ambayo nakumbuka Aziz Ki alifanya semi volley goli dhidi ya Club Africain, mpira ambao ulikuwa dropping na Mayele away, ilipigwa pinpoint pass na Bakari Salum Sure Boy akaudondosha Mayele akapiga semi volley Aziz Ki.
Of course. Kamkuta Stefan.
Kwa hiyo ule mpira ulivyopasiwa tu na Hamza straight, alitakiwa walau angefanya first touch, kulikuwa na communication ili ufanye, yani wachezaji wanazungumza kupitia miguu na eye contact.
Ah, yani Ladack Chasambi angepaswa kufanya?
Kufanya first touch, angeu control mpira pap, afu ndo apige. Kwa hiyo ukisha control ni taarifa ninao. Hatua ya pili ni direction ya mpira. Kwa hiyo kosa walau lingepungua, angefanya first touch, yani ange control, ange receive pap, alafu ndio angepasia. Kosa lilikuwa halipo direct kwa Chasambi, kwa sababu angekuwa amefanya mawasiliano na kipa wake tayari, ameupa mgongo, amelipa mgongo goli la Fountain, lakini anatazama kwao. Kwao walikuwa na advantage, angetuliza pap, huyu anayekuja kumtrap either angemkumba au angeutoa mpira nje yeye mwenyewe Ladack Chasambi. Kwao angekuwa amelifuta nini kosa. Kwao kosa lake ni kwamba pasi ilivyokuja, kabla hujasema ni nao, ume volley. Alafu mbaya zaidi mpira ume curve.
Nje.
Ingekuwa straight lazima ungembabua Camara. Kwa target ndio ilikuwa tatizo. Ule mpira ulikuwa na heavy touch, yani ulikuwa na miguso migumu,
Just in case, miongoni mwa kitu ambacho chingine umekiandika ni kwamba namna Ladack Chasambi anapokea ule mpira ni kama Musa Pinipini Camara alikuwa na utayari kucheza ule mpira. Ni kweli?
si ndio hiyo eye contact?
Eh.
Yani kwa sababu anakutazama na wachezaji lazima hiyo lazima iwepo hiyo attention. Walikuwa wanatazamana kwa sababu umepita kwa Camara, Camara umeenda kwa Hamza hujatulia, ukaja kwa Chasambi, sasa alitakiwa atulize. Unaona sasa tukiongea hapa. Kwa angetuliza, mawasiliano ingekuwa perfect between yeye na Camara. Kwa Camara anapoporonyoka hapa ni kwamba Chasambi aliupeleka moja kwa moja bila kuutuliza. Mbaya zaidi mpira umefanyaje? Umecurve. Hapa naeleweka. Ndio maana mchambuzi wa na mtangazaji wa Mjini FM Caesar Sports anasema fantastic volley.
Of course. Fantastic volley.
Unaona nilimtag pale nikaiwekea hivyo. So it wasn't good. Ilikuwa mbaya kwake kazini, unasema siku mbaya kazini. Pole kwa Chasambi, pole kwa wanachama, wadau na mashabiki wa Simba. Lakini kwangu mimi naamini watafanya marekebisho next time, lakini haikuwa siku nzuri kazini kwa upande wa Chasambi kwanza, lakini kipa kwa sababu naye hizi zimekuwa kama mara ya tatu kama nakosea ya pili, kuto kukaa katika position nzuri mpira unavyokuwa umetoka Simba, akiamini zaidi wachezaji wake wana umahiri mkubwa wa kukaa na mpira vizuri na kufanya mashambulizi.
Of course.
Kwa kurejeshwa kwake mpira kwa kasi, kwa haraka, bila matarajio kwake imeenda kuwa tatizo kwa Simba kwa sababu positioning yake haikuwa nzuri kwa Camara. Hili linaenda kwake direct. Hatusemi Chasambi hajakosea. Camara hakuwa amejiposition vizuri.
Camara anahusika naye kwenye makosa kwenye mpira wa Chasambi.
Mpira ulikuwa wapi? Mpira ulikuwa wapi? Ulikuwa kulia kwa uwanja wa eneo la Simba au kushoto?
Of course ni upande wa chini.
Wa kushoto, si ndivyo?
Of course, yeah.
Kwa nini yeye Camara abai kakae katikati? Mpira hujatoka bado, si ameuanzisha yeye?
Of course.
Within a second upo kwa Hamza, chap chap, mpira umefika kwa Chasambi. Yeye kwa nini akae kati? Unatakiwa usome alama za nyakati. Trapping ya Fountain Gate kwa ukubwa wa Camara, lawama anayopata ni jinsi ambavyo alijiposition. Hatusemi kwamba Chasambi hajakosea, Chasambi amekosea. Alitakiwa afanye receiving, Sawa, kwa sababu eye contact ashaifanya, ndio maana Camara alikuwepo anaona, lakini receiving yake itakiwa ifanyike kwanza pap, alafu ndio atoe arejeshe kwa kipa. Yes.
Miongoni mwa kitu kingine ambacho umekiongea JUSTINE KESSY umekiandika ni kwamba kama utamlaumu Ladack Chasambi basi utakuwa haufahamu mpira. Ni kwa nini uliamua kwamba na mashabiki wengi wamemlaumu Ladack Chasambi? Ni kwamba haufahamu mpira?
Hawakuona yes, hawakuona ile trapping, sio alaumu moja kwa moja, ila nimesema na ndio maana nikaweka slide ya pili na ya tatu, waone ile trapping ya Fountain ilikuwa ya wizi sana, kwa sababu haipo close, kulikuwa sio, naamini kama ingekopo hivi Hamza angebutua, ingekuwa amekuwa amekabwa hivi karibu, Hamza lazima angefanyaje? Angebutua, lakini Hamza hakuweza kubutua ule mpira, akaupasia kwa Chasambi, kwa sababu wale jamaa walikuchukua wanakaa wao wanakaa kwenye maeneo ambayo zinapita through balls, walikaa kwenye njia za nini, za pasi, hawakuwa hivyo wamekaa close na mtu na mtu. Ndio maana nimekwambia wanakaa box mraba box, wanakaba box, mnakuwa watatu, wao wanakuwa wanne bila nyinyi kuwaona. Yes,
Simba amekuwa na makosa haya mara kwa mara. JUSTINE KESSY, kipi ambacho kinawafirisha? Namna pale nyuma, maana kujifungisha si mara moja wala mara mbili. Che Malone amefanya hivyo, amefanya hivyo Kelvin Kijili na amefanya hivyo Ladack Chasambi. Shida ni nini kwa Simba?
communication, kuna lack of communication kwenye eneo la ulinzi hasa katikati, kwa sababu wao ndo waongeaji wa moja kwa moja. Narudia tena, Chasambi amekosea big time, kwa sababu atakiwa receive ule mpira pengine autoe au aubutue hata kule kulia kwa Simba ambapo ni kushoto kwa Fountain Gate. Sawa, si ulikuja hivi, piga hivi hivi, pa, ukapotea mpira au utoe hapa, sawa, kwa sababu alikuwa almost yuko kwenye line, tuko sahihi, lakini yeye ali opt chukue ule mpira ulivyorudi vile na ile kama volley, alafu Camara akaucontrol namna hii pap, lingeitika, chips zingechemka jukwaani, ila kwa sababu amekosea, tunaiona ile volley aliyoifanya Chasambi sio sahihi.
Of course. Jukwaa lingeitika. Of course. Sahihi.
Kuna zile wanasema hujatazama, yani angerudisha bila kuangalia Camara yuko wapi, straight forward Camara hahusiki, lakini eye contact ilikuwepo kwa sababu Chasambi alikuwa anatazama golini kwao. Chasambi alichokosea ni mpira kurejea kwa haraka, mpira umeguswa kwa nguvu na umeenda umecurve. Haikuwa wanasema dhamira yake, tunaweza tukamtetea eneo hilo.
Kwa namna watu walivyopiga ule mpira, watu walisema kwamba alikusudia namna ya shuti ambalo alilipiga.
Ni maneno ambayo sio ya kimpira.
Maneno yamekuwa ni of course, yamekuwa ni
Wewe unahisi hata Camara anahisi kwamba Chasambi alikusudia?
of course hawezi akahisi hivyo.
Fadlu mwenyewe si umemsikia kaongea, lakini ameongea afisa habari mwenye dhamana, kwa maana ya meneja wao wa habari Ahmed Ali, kwamba hata yeye pia amemkingia kifua. Unahisi kuna mchezaji wa Simba anaweza akamfikiria hilo Chasambi?
Of course hakuna.
Tuongelee mpira hapa. Mimi hao ambao wanaongelea sio mpira na kwaga nashindwa kuwajibu kwa sababu mimi naongelea mpira. Nachotaka mimi ligi yetu hiyo bora, kila mchezaji aoneshe ubora na mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo wao kuwajibu ambao wameongelea eti alikusudia, kalipwa fedha, maneno ni mengi sana.
Of course.
Kwa nini aliongelea yeye hero wake ni Max Nzengeli?
Role model.
Sasa kama role model Max Nzengeli, mbona Max Nzengeli kasema yeye anapenda kucheza na Awesu? Kwani pale Yanga hawapo kina Aucho, kina Mudathiri haya?
Na miongoni Justin, hilo tukio watu wamelileti sana. Kwa nini azungumze vile na leo hii tena anakuja anajifunga? Watu wamemweka katika hali mbaya sana Ladack Chasambi.
Ndio maana halisi ya hisia za kishabiki. Huwezi kuwakataza, na alijaanzia Simba au Yanga. Hayo mambo yapo ulimwenguni. Kutupa lawama kwa magolkipa, mabeki, viungo au washambuliaji ni week in week out, hayo mambo yapo. So kwangu mimi dogo najua ni eneo moja au lingine la kustep up. Kwangu pia pengine sehemu ya pekee ambayo ningeweza kuweka lawama ni uharakisho wa tija ya kocha Fadlu kumtoa Chasambi. At the no way.
Alifanya maamuzi sahihi?
Namkubali sana siku zote nasifia, na mtu yote anayefuatilia Sanga, Matole ata au Tuzo ataliongelea hili. Sijawahi kumkandia kocha Fadlu na sithubutu kufanya hivyo, ila kwa jana niliona kwamba ameenda wanasema kumfrustrate, kuongeza frustration kwa yule kijana kumtoa, na haya yanayoendelea mitandaoni. Mimi na uhakika Mwenyezi Mungu huwa na makusudio sana. Things happening for a reason. Nilikuwa naiona kabisa, Mungu shahidi. Yani naongea hili Mungu ananiona. Nilikuwa na watu naotazama nao nikasema kocha Fadlu asikosee kumtoa Chasambi. Nilitamka hii kauli. Asikosee Kumtoa Chasambi atamfrustrate kutokana na bado hajakuwa matured, sio professional, sio hivyo, hajafika uwezo wa kuhimili changamoto kama hizo. Angebaki, niamini mimi, either angefunga au angeassist tena.
Yani Ladack yani
Nilikuwa naona ilikuwa ni nafasi ya kwake kustep up kwa kupitia hili, na angejisafisha, tusingejadili haya.
ina maana Fadlu hakufanya maamuzi sahihi kwa hiko ambacho tunakizungumzia.
Give him second chance. Give him second chance. Chochote kile kwenye eneo lolote. Muda ulikuwepo. Simba walikuwa wamedominate soka. Umeelewa vizuri eh? Ndio maana hata alikuwa comfortable pengine labda kusema arudishe kipa ange control, hakuna pressure. Narudia tena. Fountain Gate walikuwa wanawashambulia Simba vilivyo? Hapana. Walikuwa wanajaribu ku maintain tu maeneo sahihi, kucheza kwa nidhamu, waliwaheshimu Simba sababu Simba inafanya vizuri saa hii. Mimi nilikuwa naamini kwa elimu yangu na ujinga wangu huu hapa, nilikuwa naamini Chasambi angeweza kufuta makosa yake jana kwa dakika 20 zilizokuwa zimesalia.
Umegusia Fountain Gate hapo, kimekuwa ni kipimo aina gani namna mchezo kipindi cha kwanza Simba wanacheza hadi kipindi cha pili walifanikiwa Fountain Gate kwa namna moja ama nyingine? Just in case.
Walifanikiwa kupata mpaka half time suluhu dhidi ya Simba hii, umefanya vizuri sana. Na second half wanakufunga goli, lakini sio goli la sio open play. Ilikuwa ni dead balls, ndio? Faster imetumika trick ya haraka. Nani aliye create? Chasambi, you see?
Ladack Chasambi.
Yani mimi naamini Fountain walifanikiwa, ndio maana hata hiyo ikasababisha Chasambi kutokuwa comfortable na kuweza kurejesha mpira pasipo matarajio, na haya yakatokea. Fountain Gate walifanikiwa, hilo hatuwezi kulipinga, lakini haizuii ubora wa Simba, haizuii ubora wa Chasambi, haizuii ubora wa Kamara. Haya yametokea ya kimpira, Simba wanatakiwa kufunga mkanda wa move forward.
Kabla tujamgusia mwamuzi ama marefari ambaye pia naye alihusika kwa namna moja ama nyingine kucheza mchezo huo, maisha ya Ladack Chasambi Simba yapoje? Just in case, kuanzia mpaka hivi sasa, timu kubwa kama ya Simba, Ladack Chasambi kijana umri ambao yupo nao, anaenda kuwa na maisha gani? Kwanza cost team, Ladack Chasambi ndani ya maisha ya Simba yanaenda kuwa ni maisha ya namna gani?
Sorry, unaweza kuweka pause hapo. Mchezo wa Yanga dhidi ya Simba, Kamara alinyoshewa kidole na kiongozi mkubwa sana Crestus Magori, CEO, one of the best leader wa mpira wa miguu hapa nchini kwa siasa yake ya kiuchumi. Lakini at the same time nakumbuka Kijili. Hivi Kijili ashacheza mpaka leo tangu hiyo mechi?
Cheza kama mechi kama moja tu ile alicheza juzi tu tena. Mechi ile ya shirikisho dhidi ya Kilimanjaro wale.
Kwa jinsi alivyoaminiwa na kuchezeshwa kwenye mchezo wa Simba na Yanga, mchezo kama ule uliokuwa na pressure, Kijili sio wa kukaa nje kwa kipindi hiko chote.
Ni muda mrefu.
Hapa naeleweka.
Mechi ilikuwa ni
Kuna adhabu kama ipo ndani yake ambayo haiko wazi, iko kifundi sana ili tusielewe. Kama Mwalimu Fadlu navyoamini mimi na uwezo wake, ilikuwa ni rahisi kuenda kuendelea kumtumia Chasambi akae naye kwenye kiwanja cha mazoezi, na naamini itakuwa faraja kama akihakikisha Chasambi anapata watu wazuri wa kuzungumza naye wa kisaikolojia, na mchezo ujao tu aka step up na yatasahaulika haya. Kwangu mimi, na kutenda kosa kwangu mimi si kosa, kosa kurudia nini kosa. Kamara alikosea mchezo wa Simba big time, Simba dhidi ya Yanga big time, yani big time, big time, na akanyoshwa kidole live kwenye mitandao ya kijamii.
Time.
Kamara tumesahau yale. Kamara alikosea dhidi ya Coastal Union chuma mbili, comeback. Simba wanapoteza alama 3 za jumla, wanaenda kupata alama 1 dhidi ya Coastal Union KCMC, I mean KMC pale Mwenge.
Tatu. KMC.
Lakini huyu hapa leo ana clean sheet nyingi zaidi kuliko mtu yoyote kwenye ligi yetu, na tukiamini kwamba ndo one of the best keepers kwenye ligi yetu. Kocha Sambi, makocha wakae, benchi la ufundi lizungumze naye. Mimi naamini ni hali ya kimchezo, na kama wataenda kumwadabisha kwa kweli tutazungumza hapo.
Yani
Wanakosa professionalism benchi la ufundi
tutajuaje Ladack Chasambi ameadabishwa kama hivyo unavyozungumzia just ni kumuona ni kuto kumuona uwanjani?
kama hatotumika tunavyoona. Sasa mchezaji bora kama yule kwa nini akae nje? Potential ya taifa ile. Chasambi ni zawadi kwa Mwenyezi Mungu wa Tanzania tumepewa. Sisi tunahitaji tuone hiyo, kwa sababu we are not here to see Aziz Ki au Kajefa Ahoua and sijui Gibril Sillah pekee. No way. Tunataka tuone Faisal Salum Fei Toto Mzize, tumuone Kama hivyo ameondoka yule mwalimu, nimewahi zungumza hapa, one of the striker bora, lakini nimuone Chasambi ana perform Awesu Awesu. Sisi tunahitaji, tuko kwenye chani, tupo kwenye AFCON, alafu tunaandaa AFCON 2027. Wewe unadhani miaka miwili ijayo Chasambi kama anatumika Simba ipasavyo, sio lulu kwa taifa?
Kozi ni Lulu.
Hey, kama unacheza Simba unapata nafasi Simba, afu nje kuna Awesu Awesu, kuna Okejepha.
Kuna Joshua Mutale.
Umeelewa? Sasa usinizungumzie mimi, sitakagi hizo habari, unanikosea kwa Mungu. Siwezi kumzungumzia Mutale hapa, lakini naamini Chasambi ni hatari mno mno.
Justin, tusipomuona Ladack Chasambi kwenye mechi inayofuata dhidi ya Simba, maana Simba watashuka dimbani dhidi ya Tanzania Prisons. Tusipomuona, afya yake tunajua ni nzuri, amemaliza mechi salama, tunatakiwa tuibuke na kuibua tena mjadala.
So mchezo unaofuata, labda mchezo unaofuata wanaweza wakajipa nafasi ya kukaa naye, kukaa naye vizuri. Mchezo mmoja tu. Mchezo mmoja tu tutasubiri. Baada ya hapo tutaongea. Me I can talk because I know to talk. How naweza. Yani najua na nitazungumza, hii itaenda straight. Na uzuri siku hizi nikizungumza link natuma kwa Mangungu, kwa Mo, kwa Ahmedi, kwa Engineer Hersi, kwa CEO wa Azamu, Zaka, yani natumia viongozi wote wanaohusiana na mpira.
Ziwafikie.
Yani nikizungumzia Singida, Fountain Gate natuma kwa viongozi wao. Nikizungumzia Big Black Stars napeleka kwao. Coastal viongozi wao nao, yani wote namba zao nao. Kwa napeleka huko huko. Tena naanzia kwa maafisa habari wao. Yes, straightforward.
Alama tatu zilikuwa ni muhimu kiasi gani kwa Simba? Wakiangalia wametoka makosa ya football, wamekosa alama tatu na wanaangalia mpinzani wake Young Africans bado wamekuwa ni mbio za ubingwa kiasi gani? Just in case alama tatu kwa Simba, kwa namna wachezaji mpira unakwisha, tumeona ni wachezaji ambao kweli unaona kwamba shughuli ilikuwa ngumu, wamechoka kisawa sana. Hata msemaji wenyewe picha zinatembea ni kama haelewi kilichotokea.
Alama tatu ilikuwa ni muhimu. Wapo kwenye ushindani mkubwa sana. Wanashindana kwanza, kumbuka Simba last season, no, wana miaka mitatu wamepoteza ubingwa wao ambao waliudominate kwa miaka minne ndani hapa. Lakini katika miaka mitatu hiyo mara mbili wamekuwa wa pili, mara moja wamekuwa nafasi ya tatu. Maana yake graph inashuka. Wameenda kucheza shirikisho na sio tena klabu bingwa. Wame drop. Wame drop directly.
Drop. Simba wame
Walikuwa wame drop directly. Mwaka huu wame step up, wanaongoza ligi before jana. Wapo kwenye kombe la shirikisho hatua ya robo finali, tena wameongoza kundi. Wame step up kweli kweli. Kwa hiyo kitendo cha jana ilikuwa alama tatu ni muhimu kwa sababu unafahamu mshindani wako anarejea kwenye ubora wake. Mtu ambaye akishakaaga juu kumuondoa ni ngumu. Kwa nini? Katika michezo minne iliyopita mfululizo anachukua alama tatu kwako, anakufunga anavyotaka, ngao, ligi, kwa vyovyote vile anakufunga. Kwa sababu hatuwezi kusema labda mwaka huu, miaka mitatu iliyopita Yanga, mimi ni michezo minne iliyopita Yanga anachukua matokeo dhidi ya Simba. Kwa hiyo lazima uhakikishe huyo mtu yuko chini yako. Mna mchezo hapo baada ya wiki tatu tu, mchezo Machi 8. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima unapopata nafasi ya kukaa juu ya mpinzani wako kama Yanga, lazima ujizatiti kwamba upotezi, udondoshe alama kwenye timu za kawaida.
Pressure ambazo wanatokea upande wa pili, nazungumzia maafisa habari kama Al Shaban kama upande wa wananchi Young Africans na viongozi wengine wakitokea Young Africans, pressure wanaompa Chasambi hivi sasa. Tumeona viongozi wakubwa na wanaibuka na wanaendelea kumpa pressure Chasambi. Ni utani wa jadi Just in Kessy ama ni vipi?
Tulikubaliana kipimo cha utani hakuna. Mpaka mkatakaga kupeana baba habari za jezi, sijui mlipane bilioni ngapi, bilioni ngapi, imeishia wapi ile? Tubaki kwenye utani wa jadi. Acha wataniane, kuna misingi ifuatwe, wasimdistract dogo, kwa sababu nafahamu kwa muda huu hata mitandao ya kijamii anataka akae nayo pembeni, afocus, asome, apumzike, afanye mazoezi, ale vizuri, akae na watu ambao wenye mamlaka kuzungumza naye kwa klabu ya Simba, akae akijiandaa na kimashindano. Naamini ana watu sahihi, management yake anayo pia ni nzuri sana. Siamini kwamba maneno yanaendelea mtandaoni yanamuhusu Chasambi. Kwa wacha huku mitandaoni wacharulane wanavyocharulana. Kwangu mimi hainihusu kwa sababu si unajua mimi pia mambo ya kishabiki hayanihusu. Kwa wacha waendelee na utani wa jadi, wasivuke mipaka, wakae kwenye taaluma zao, wabaki kujua kwamba wao ni viongozi pia, maafisa habari na nini na nini, wahamasishaji watajua wao, lakini cha msingi ni kwamba Chasambi Simba wakae naye chini, uongozi uzungumze naye kupitia benchi la ufundi. Naamini ni ile ni zawadi kwa Mungu, na hata mechi ijayo akicheza anaweza akafanya jambo kubwa tukasahau hili la jana for sure.